Verse 16. Yeremia 6:16 inasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaiendee, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Narudia tena. Bwana akasema simameni. Bwana akasema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Warumi 12. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili inasema, basi ndugu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kupendeza na ukamilifu. Nimetangulia kusema na kuquote maandiko yanayosema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alichokiandika hakitolewi toleo jipya, hakibadilishwi badilishwi, hakifanyiwi revision. The word of God can never be revised. There is no revised edition ya neno la Mungu. Vitabu vingine vyote vinatolewa matoleo mapya, ila neno la Mungu halitolewi toleo jipya. Ina maana lililoandikwa ni hilo, na makusudi yake ya Mungu, maana yeye si Mungu wa kuchanganyikiwa, ya kwamba wala hana hali ya kuwa kigeugeu ndani yake, ya kwamba aseme kwa nimeandika hivi lakini nimekuja kuona hapa, acha nifute niandike vizuri. Mungu hana hiyo. Kwa hiyo akisema nendeni hivi mtaishi, inabaki hivyo. Mkienda hivyo ndio mtaishi, na mkienda vingine mtakufa, inabaki hivyo. Yeremia tumeona imetuambia ya kwamba tuangalie njia zile za zamani. Simameni katika njia, mtazame njia ya zamani, mtafute njia iliyo njema, muiendee hiyo mpate kuishi. Simameni katika njia kuu. Mnachotafuta ni nini? Mkaone. Yaani ina maana kwamba ni watu ambao wamekuwa wakienda, waliofuata njia zao zilizotokea, waliofuata ushauri uliotokea, na wakaendelea na safari yao, lakini matokeo yake hayakuwa sawa. Kila walipoenda katika njia zilizokuja mpya, walikuwa wanakosea, walikuwa wanaharibikiwa. Kuna njia inayoonekana mbele ya macho ya mwanadamu kuwa ni njia sawa, lakini machoni pa Mungu ni njia inayoangamiza. So kuna njia mara mbili, njia za kibinadamu na njia ya Mungu. Sasa Mungu ametangaza kutoka mwanzo, hii ndio itakuwa njia ya kukufikisha pale, na amemaliza, na haji tena akabadilisha. Aliposema ya kwamba Yesu, mimi ndimi njia, kweli na uzima, hakuna aendaye kwa Baba ila kupitia kwangu, inabaki hivyo. Hakuna itakuja badilika tena. Oh, kulikuja tokea njia nyingine. Oh, Mungu alikuja angalia akaona wacha buni njia ya pili, alikujaona hii njia moja imelemewa sana, wacha nyingine. Hakuna. Akishasema njia kwenda kwa Baba ni moja, alishasema amemaliza. Wewe fuata njia zako zingine, tapatapa, nenda kule kwingine, fuata walimu wa uongo wa kila aina.
Lakini ufike mahali ujirudie, useme hapana, hebu kwanza nirudi niulize Yesu alisemaje. Lakini pamoja na hizi njia zote nimeshika, pamoja na hivi vitambulisho vyote pia nimepewa, hiki pia ni sawa, hiki pia ni sawa, hiki pia ni sawa, nimebeba vingi hivi mpaka vinanichanganya. Hebu nirudi niulize, lakini Mungu kitambulisho alichokitoa yeye kinakaaje? Ndio unaambiwa kwamba kitambulisho cha Mungu ni kimoja, kile kitakachokupa idhini ya kuishi ile nchi, na ni hiki. Hivyo vingine vyote unajibebesha mizigo isiyokusaidia, unatupa na unachukua moja unaondoka nayo. Sasa tunashauriwa pale kwamba simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Kuna yale mapito yaliyotangazwa kutoka mwanzo, yataenda hivi. Sasa kama nyinyi mlikujazishika njia zingine nyingi na ushauri mwingine mwingi na maongozi mengine mengi kama ilivyo sasa hivi, na mkajifariji katika hiyo, Mungu anakutazama tu asema mimi nilishatoa hii njia na hakuna ingine. Watu wamejaa huruma siku hizi, wanasema kwamba kwa hivyo hao wasiookoka na vile wana bidii, wana ile dini yao, unataka kuniambia wote wataenda jehanamu? Mungu hawezi kukubali hiyo. Na watu wanafarijiana wao kwa wao, Mungu ni wa huruma, hawezi kumtumbukiza mwanadamu motoni ateketee. Mungu hawezi hiyo. Na wanajifariji na wanaishi hivyo, wanasema hakuna, Mungu ni wa rehema. Ila Mungu alishakitangaza hicho. Ukitaka kuwa salama, rudi mpaka pale alipozungumzia. Na ukaone alisema hivi, na mimi nimefuata njia zangu nyingi, nimefuata marafiki wengi wanavyosema, mpaka nimejishikia vitu vingi nisivyovielewa. Sasa nataka nisikie Mungu anakisema nini, ama anasema kitu gani. Rudi mkaone, mkaulize katika njia ya mapito ya zamani. Mnauliza, ulipotea ndiyo, lakini rudi ukaulize. Ndio pale unarudi kuuliza Mungu mwenyewe kasemaje. Usiulize, ulize watu. Na kama utauliza, uliza watu watakao kupa uzima. Sasa hivi kuna walimu tele ambao ukienda kumuuliza msaada, ukimwambia nina shida, anakuambia jinsi utakavyompa yeye hela akusaidie, wala hawezi kuambia Yesu anaweza. Sasa wanatapa tapa hivyo, wanakamuliwa, mali zao zinaisha, mpaka wanapojua kwamba huku ni kutapeliwa na kunazidi kumalizika, ndio wanarudi kanisani. Anakuja kuuliza, mimi ninashindwa, nimeenda, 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 sijasaidika. Unampata Yesu anakuangalia tu, amekusubiri, anakuambia si mimi nilisema njoni kwangu nyinyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wewe hukuchagua kuileta kwangu, ulipeleka kwa binadamu. Binadamu mwenyewe ananihitaji mimi nimpumzishe, lakini ulidanganyika ukapeleka mizigo yako kwa mtu ambaye naye amelemewa. Sasa ndio unakuja, sawa, haidhuru, kwa sababu kila atakayelitia jina langu hata tayarika na hata tupwa kamwe, unapokelewa. Ila wewe ndio utakuwa umepoteza sana, kwa sababu uliziendea njia zingine. Ndio kwa sababu ya rehema za Mungu, Mungu anakuambia binadamu, acha kutapatapa kwa ajili ya mafundisho mengi ya walimu wa wengi wa uongo. Rudi to the drawing board, uulize Mungu mwenyewe kasemaje hasa, alitamkaje kitu cha kwanza. Rudi kwenye njia ya zamani. Inaitwa zamani kwa nini? Kwa sababu yeye ndio mzee wa siku, Ancient of Days, alishanena zamani mno. Alichokizungumza kinabaki pale. Rudi pale kwenye neno la Mungu, ulisikia linasema nini? Anzia pale na uondoke na hilo, kwa sababu ziko njia za siku hizi. Ukisikia Biblia inasema mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, ina maana kwamba kunayo mapito ya kisasa. Unaambiwa uliza habari za mapito ya zamani, achana na mapito mengi ya sasa ambayo yapo. Kunayo mapito ya zamani na kunayo mapito mapya, mapito mapya, mapito ya kigeni yapo sasa hivi. Unaambiwa achana na hayo yaliyokuja, uliza mapito ya zamani aliyoyatangaza Baba mwenyewe, ambaye is the author and finisher of our faith, ambaye ndio mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Msikize huyo upate kuishi.
Watu wamedanganywa kuwasikiza binadamu badala ya kusikiza Yesu mwenyewe moja kwa moja. Na ndio maana wengine wameishia kwa madalali ambao wanajifanya mimi pia namwakilisha Kristo, nisikize mimi. Wamezuiliwa. Biblia inasema Yesu alipokufa kulifanyika mambo mengi na pazia ikapasuka, lakini wako madalali ambao wanakuja wanashona tena ile pazia, wanaishona tena ilipasuliwa, ili kwamba kila mmoja kwa njia ya neema na rehema za Mungu amfikie Mungu kwa kumtafuta mwenyewe. Lakini wako wengine wanaamua hapana, hii haistahili kupasuka, kila mmoja wao anaingia, tunaishona hii hema kulingana na mawazo yao, hii pazia tunaishona hii pazia, ili kwamba kuwe watu hawezi kuingia na sisi ndio tu tunaweza kuingia kwa niaba yao. Wanarudisha watu nyuma, na wengi wamerudisha nyuma, wameishia kwa the so called watumishi, lakini Yesu mwenyewe hawamfikii. Unaambiwa una access ya kumfikia Mungu moja kwa moja na kumsikiza yeye mwenyewe anachokisema. Kwa hiyo tunaambiwa turudi kwa njia ya zamani na turudi kwa mapito, tukaulize mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema. Ina maana njia iliyo njema inapatikana kwenye mapito ya zamani. Haleluya. Nafikiri tumeona inavyosema, mkaone, MKAULIZE habari ya mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo. Kwa hiyo ina maana kwamba kilichosemwa zamani na Mungu mwenyewe na utaratibu na mwongozo uliotolewa na Mungu ndio wa kufuatwa. Ndio wa kufuatwa. Tuuliza mpaka ujue alichokisema Mungu. Ukishapata njia hapo utapata njia iliyo njema, uende kwa njia hiyo. Sasa ndio tunakuja katika Warumi ambayo inasema mstari wa pili mlango wa 12, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Msigeuzwe wala msifuatishe namna ya dunia. Malengo makubwa ya shetani ni kuhakikisha kwamba amevuruga mpango wa Mungu. Sikiza kwa makini ya kwamba mpango wa shetani ni kuvuruga ajenda ya Mungu duniani. Makusudi ya Mungu ni kwamba sisi tumwabudu katika neno lake na katika jinsi alivyo, katika maagizo yake. Ila makusudi ya shetani ni kugeuza utaratibu huo, na kwamba msimfuate Mungu, mkengeuke na munisikize mimi. Kwa hiyo anachokifanya ni kitu gani? Ni kuhakikisha kwamba dunia yake anaileta kanisani iwezekanavyo. Na pia kutoa kanisa, kuitoa kule duniani. Yaani mteule wa Bwana aliyemwamini Kristo anamshikanisha na dunia mno, mpaka anakuwa mtaifa, anakuwa mdunia kabisa katika tabia zake. And at the same time anasema pia anachukua dunia na kuiingiza katika kanisa ili kila kitu kikae anavyotaka yeye. Na ndio maana Mungu anatambua hilo na kusema ya kwamba yuko mjanja hapo, yuko mpotovu hapo, yuko muongo hapo, naye ana njia zake, nazo ndizo zinazosikika mno. Hizo ndio zinawika, hizo ndio zinatoa sauti kubwa. Msipokuwa makini mtabebwa na hizo njia zake. Anakuja na namna zake. Bwana, msifuatishe namna ya dunia hii. Dunia nayo inatoa namna yake ya kuienda safari. Haleluya. Tunavyoishi tuelewe ya kwamba tunaishi katikati ya walimu wawili. Mwalimu ambaye ni Mungu ameshakuwekea njia ni hii, halafu wanajitokeza walimu wengine wengi nao wanakuambia hata hii pia si mbaya. Mwingine anakuja hata hiyo waionaje si mbaya, mwingine anakuja hata nayo waionaje si mbaya, si mtulivu tu, si tunaabudu tu, hii si tunaabudu pia tu. Na unachanganyikiwa pale. Ziko namna za dunia zimeingizwa katika kanisa. Hiyo ujumbe haukubaliki na wengi, kwa sababu wengi ni wale waliokolea katika elimu hiyo ya njia ya sasa. Ni wachache ambao wanaoendelea kudumu katika mafundisho ya asili ya neno la Mungu. Wameona injili ya kweli na utauwa unaboo. Kanisa, ibada ya kikweli kabisa inaboo. Wanataka vitu visivyo boo.
Visivyo vinavyochangamsha, vinavyoenda katika ulimwengu wa sasa, katika dunia ya sasa inavyosema. Wanataka wachangamke, wanataka wakae katika fashion ya sasa, waende katika mtindo ya kisasa, kwa sababu ndio wanajisikia hiyo ndio sawa. Alichokisema Mungu hapo awali kiwe hivyo, wao hapana, wanaona this one is too dull, haikai vizuri, tuiongeze, tuiongeze, tuiongeze ili iwe tamu zaidi. Alafu mtaalamu anasema ya kwamba wale ambao waliofaulu ni wale wanakula vyakula vya kiasili. Na unajua vyakula vya kiasili havina ladha nzuri sana hivyo, lakini wamesifia wale wanaovikula. Sema babu zetu walikuwa wanakula vyakula vya asili, wanachemsha viazi, wanachemsha sijui nini, na wako healthy. Lakini sisi tulipokuja tunaopenda ladha nzuri, tunapenda kuviboresha vile vitamu. Wataalamu wanatuambia kwamba mambo ya kudeep fry ina madhara, inaita junk, ina madhara katika chakula cha mwanadamu. Lakini unajua kinapokuwa deep fry ndio kinakuwa tamu bwana. Tunataka hii. Ukichemsha viazi viko vizuri, unajiweka salama kutokana na madhara ya kiafya, lakini si tamu. Sasa kuna vile tunataka tuiboreshe, tuikande unga na tuitumbukize kwenye mafuta ichemke, alafu iwe crunchy tunapotafuna. Tunasikia wow, nimekula vizuri. Nimekula vizuri. Yeah? Tunataka kuiboresha. Alafu wataalamu wanakuambia hivyo unavyozidi kuboresha na kuweka ladha ndio unajiathiri, kwa sababu unatoa uhalisi unaostahili kupatikana katika chakula kile. Hiyo ni katika hali rahisi tu ya kukusaidia jinsi ambavyo mtu anaweza kutaka kuboresha lakini kiasili anaharibu. Na wengi wanasema kwamba siku hizo hatuishi sana kwa sababu ya aina ya vyakula tunavyokula nini na nini, inatuathiri mpaka sisi. Lakini ni tamu mpaka tunaizoea na tunataka. Sasa imewekwa hivyo hata katika neno la Mungu ya kwamba hii neno la Mungu ukifuata vile limesema Bwana itaboo. Ukisema utaabudu vile Mungu anasema, hata kanisa hutakuwa na mtu. Kwanza vijana hawatakuwepo. Tunataka miondoko, yani at least kuvutia hawa, kuwavutia hawa. Na ndio sababu siku hizi makanisa yako ya ajabu, unamwangalia mtu vile amekaa, unasema okay, anyway. Unabaki tu anyway. Yani una la kusema. Una la kusema. Unamcheki mtu design vile amejiweka na ni ndugu katika Yesu, ni dada katika Yesu. Anyway. Una la kusema, hiyo unasema acha niachie Mungu. Maana ukimgusa pale naye ananyanyuka na maandiko yake. Na anajisupport. Anafanya vyote anavyotaka. Lakini ndugu, hiyo ni njia ya mtu wa Mungu kweli? Biblia inasema. Anakutajia, basi unabaki. Lakini neno la Mungu linatuambia nini? Ya kwamba tuwe makini na haiko ignorant kujua kwamba dunia ina namna zake. Ikiwa watu wanaanza kufanya vitu katika kanisa, katika ibada ambazo hazimtukuzi Mungu, hazina maana yote. Yaani mtu ameng'ang'ana na kitu tu kukitumia au kukifanya akiwa ndani ya nyumba ya Bwana hivyo kwa sababu anaona anavyoona yeye ni sawa. Na ukifuatilia unaona hiyo namna aliyonayo kwa kweli ametoa duniani. Lakini amesahau kwamba hivyo ametekwa. Yeye anaona ndio kuendelea huko. Biblia inaonya vizuri. Rudini to the drawing board, angalieni alichokiagiza Mungu. Mpate njia iliyo njema na muende njia hiyo kama mnataka kupona. Tunaweza kushangaa sana tukiwa na makanisa ya aina yetu sisi wenyewe. Kuna makanisa tulionayo ya kujiridhisha sisi wenyewe. Tunaabudu kwa namna tunayotaka sisi, ile tutakaosikia utamu sisi, ile tutakaosikia vizuri sisi, ndio tunafanya. Lakini kwa Mungu anaangalia sema, hiyo ni yenu. Kumbe watu wanaweza kufanya ibada lakini ni yao, ni yao tu. Wanaifanya kutoka mwanzo mpaka mwisho na wanamaliza na wanaenda nyumbani nasema sisi tulikuwa kwa ibada. Ni kweli mlikuwa, lakini ni yenu nyinyi. Namna ya dunia. Dunia inazungumza. Dunia, the world appears so friendly. Dunia inatokea kwako kama rafiki sana. Inataka kukuelewa, inataka kuaccommodate. Unaona wale ambao wa jinsia moja wana vile wanavyofarijiwa.
Wanasema ni hali ya kibinadamu, ni jinsi mtu alivyoumbwa, amejipata hivyo, na Mungu anawapenda watu wote, na Mungu ni wa upendo, God is love, na sisi ni wote ni wa Mungu, na tunaishi na tunaenda mbinguni. Wanafunguliwa makanisa yao, wanadediketiwa wahubiri wao na wanaendelea. Mhubiri ni ana mke wa jinsia yake, na humo ndani washirika ni wa aina hiyo, na ni kanisa lao, na wanaendelea. Ni wachungaji, ni wahubiri wa aina hiyo, na wana makanisa na wametosheka, na linaandikwa pale Christian Church, na wanaenda. Ila Mungu alichokisema kuhusiana na hali hiyo hakuna mtu anataka kujua. Asema hapana, God is love. Mungu ni wa upendo, anapenda kila mtu, sote tunaenda njia moja. So long as hili jambo halimdhuru mtu mwingine, haina shida basi. Na wanasoma maandiko na wanapiga Yesu makofi, wanasema, na wanaendelea vizuri, na wakimaliza wanafunga kwa maombi na wanaenda nyumbani. Ila kuna njia iliyozungumzwa na Mungu ya kwamba jambo hili lisipatikane kwenu, ila wao wameliaccommodate wakaishi nalo, na wanasema sisi tuna vile tunaweza kuiona sisi. Na ndio maana mtu anaweza fikia mahali aseme hii Biblia ya kitambo imepitwa na muda, sasa nimekamilisha ile ambayo inafaa kutumika. Huyo ni mtu ambaye hataki tena mapito ya zamani, amechoka nayo. Alichokisema Mungu amechoka nacho na ametunga yake. Mwanadamu huyo amesikiza ulimwengu vile unavyoenda na vile ungependa, akaingia pale, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, ila yeye ameamua kuifuatisha kabisa, ameamua kuisikiza na kuenda kulingana na vile inavyopenda dunia, ili asiwe na mgongano na mtu yoyote, asiwe na shida na mtu. Atengeneze kanisa ambalo haliitishi watu mambo mengi, halimwambii mtu dada, hii ni dhambi, aachwe tu. Halimwambii mtu ndugu, hii njia itakupo, aachwe tu. Kanisa ambalo halimwambii utapotea, hapana. Kanisa ambalo ni la upendo, njooni jinsi mlivyo, tupendane, na hata ukianguka tunaelewa, na tuko kati, tumeumbwa na udongo, na Mungu ni wa upendo. Hata umeanguka lakini I'm no problem, hata si kuanguka, Mungu anatupenda tu. Yani sasa tuendelee tu, watu wanaishi wao kwa wao. Kwa hiyo makanisa aina ile ambayo hayaulizi chochote yanajaa marafiki. Lakini Yesu mwenyewe alivyozungumza na alivyofundisha, alitaka kujua wanasikiaje watu. Bwana asifiwe. Je, Yesu alitaka kujua wanavyosikia watu? Hapana. Hajali unasikiaje. Hiki ninachokupa ndio kinakupa uzima, ni ukishike uishi. Huwezi kuwa we ni mgonjwa na umeletewa dawa. Unajua dawa ziko za aina mbalimbali. Kuna dawa zina harufu mbaya na huwezi kuziletea ujuaji, wewe ndio mgonjwa. Ni utafute utaikunywaje na harufu yake hiyo, kwa sababu wewe ndio mwenye shida, sio? Kuna dawa zingine chungu, ladha yake pia ni chungu, lakini huwezi kusema chungu sikunywaji, utakufa wewe. Kuna zingine zina ladha za ajabu na harufu mbaya, ladha za ajabu ajabu, hazipendezi, lakini wewe kwa sababu hiyo dawa ndio imeshika kupona kwako, inabidi wewe ndio utapinda ukubali vile inavyotaka upate kuishi. Uitafutie namna ikuingie hiyo dawa, tafuta namna vile itaingia kwako upate kuishi. Lakini si kwamba dawa ile utaanza kuichallenge na kuiambia wewe dawa mchungu, sasa wewe utajipanga vile utaingia kwangu. Dawa chungu sikunywagi. Umekuja lakini dawa chungu mimi sikunywagi. Sasa ni ujipange kama una haja na mimi kweli, ni utengeneze hiyo ladha yako. Ama dawa imekuja kwa ajili yako. Alafu namwambia daktari, hiyo dawa inanuka hivyo, yani harufu hiyo ndio unaniletea. Sikunywagi za aina hiyo daktari. Hizo hey. Siwezi dawa za harufu hiyo. Tafuta mwingine. Kufa wewe basi. Yaani wewe ndio sasa utainama hiyo dawa iingie. Wewe inabidi tu ukubali. Kwa hiyo Yesu alichokisema ya kwamba njia ni hii, mwanadamu. Dhambi ulizozitenda zitakumaliza, lakini zina gharama kubwa, na mimi nimejitolea nikailipa hii gharama.
Sasa cheti ni hiki, ni ukubali tu na maagizo yangu ufuate kwa ajili ya faida yako. Lakini mwanadamu, dunia nayo inazungumza, alafu dunia hiyo ina sauti kubwa mno. Maana tumeambiwa kwamba njia ile inayoelekea upotevuni ndio pana, unapita freestyle, hamna shida, mna marafiki tele, wako tele, wanakuita oya, njoo huku, yaani wako tele, wamejaa. Ile nyembamba ndio haina watu sana hivyo, kumekimya kimya hivi ya kweli, kama kweli kuna, yani kumekimya kimya hivi, kwa sababu wanayoiona ni wachache. Yaani amepita mmoja, unakasa ndio uje kuona mwingine, kumenyamaza kweli. Kwa unashinda hivi, njia ina mtu kweli? Sasa ukisikiza unaona huku kumenyamaza, huku kuna kelele tele. Watu wanajibamba, watu wanavingirika. Yaani kule ndio kunakaa komo live na watu wanataka vitu live. Unakaa kule watu wanaoviringika na mambo yao, ndio kuna kelele nyingi, ndio kuna mbwembwe, ndio kuna kisika, kuna sherehe. Sasa ukikompea unaona hivi palipo na uzima, palipo na uhai ni wapi? Hapa paliponyamaza hivi au panakaa kuna watu? Most likely unafutwa huko. Ndio maana dunia ndio ina kelele kubwa. Dunia ndio ina sauti kubwa zaidi. Dunia ndio inaitana kwa nguvu zaidi. Vijana mlio hapa, dunia ndio inaitana kwa sauti zaidi. Unaona hapa mko idadi ya kuhesabika. Naona vijana kama 4 5 hivi hapa. Lakini ukitoka pale uwanjani tunakutana na makumi ya vijana. Yaani kule ndio kuna marafiki wengi, hapa wachache. Sasa ni wewe uangalie. Ukienda shule marafiki wengi wa kila aina, wa kuongea kila aina ya mambo, wengi duniani wako tele. Ukija hapa tuna kimya. Mimi nilipookoka nyumbani kwetu nilikuwa tunaenda house to house fellowships hii HBC, na tulikuwa tunajipata miongoni mwa kina mama. Nimeokoka huko shuleni, nimekuja nyumbani na sasa tunaenda ushirika nyumba kwa nyumba. Haya, tunaambiwa Jumapili tunaenda kwa fulani. Sawa, tunaenda. Tukifika pale ni kina mama watupu. Mimi kijana niko hapo peke yangu, Wilson peke yako. Umeketi wote na kina mama hapo. Wilson umeketi hapo, umezingirwa na kina Paris, kina Juliana, wote ndio hapo. Sasa huko peke yako hapo. Sasa lakini unashika imani, unasema nimemshika Yesu. Unajua katika mazingira ya kawaida unasema na hii ni maisha gani mimi nakaa katikati wa mama? Unaanza kuona hapana, wewe nende kwa boli kule kuna marafiki wenzangu. Ukifika pale wao wanaenda kwa namna ya kidunia ambayo haina uzima. Lakini hapa kunaonekana hakupendezi sana. Unaona njia yangu ilikuwa nyembamba, haina marafiki wengi, ina kina mama. Mimi ni kijana, nimeokoka tu, mdogo tu hivyo, hata wewe ni mkubwa kwa sababu nilikuwa form 2, mdogo tu. Sasa niko katikati ya kina mama. Alafu nimefika hapo, na wananiheshimu kweli. Ndugu ono nekailago. Sawa, mimi nasimama pale nahubiri. Na hainivunji moyo. Kesho tena tunaenda kwa wengine. Sasa ningekuwa ni mtu wa kuangalia dunia inakaaje, ni wapi kunapendeza, ni wapi kuna majamaa wenzangu tu nini na nini, unaona ningepotoka, kwa sababu as much as kuna marafiki wa kiume huko kwenye mambo yale vijiweni na nini na nini, lakini hawataongea ile njia yangu ya uzima, wana lugha nyingine. Na ninapojiwasilisha kwao ndivyo wanavyonizidi kuniingiza udunia ndani yangu. Kwa hiyo mwisho nitaishia kurudi nyuma. Sasa hii njia niliyochagua, unapoianza tu hakikishiwa haitakuwa tamu hivyo. Na ndio naona ndugu yangu hapo somo wangu anashuhudia, anasemaje, nimekuwa shuleni kuna majaribu mengi, kwa sababu wale vijana mlionao pale wao wanataka kujimwaya mwaya katika hali zao, wakae jinsi wanavyotaka. Sasa wewe kwako lazima iwe ngumu, kwa sababu njia uliochagua haiendani na zao. Siku utakaposema kwamba nimejisajili niende kidunia, hautasema majaribu hapa. Alafu nawe pia hatutakuona hapa. Tutakuona tu huko ni oya. Oya, utakuwa nao ni hivyo sasa. Umeachilia vinywele vimekaa ndio hivyo tena, na kutafuna ndio hivyo tena. Lakini tunaona vile Mungu amekutengeneza vizuri. Unaambia kwamba sikiza njia ya zamani. Mungu alishanena akasema hii ndiyo njia uzima, wanangu fuateni hii. Mnapoendelea huko kuna wengine wataongea wengi. Angalieni ile njia niliyoitamka mimi. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Lakini hilo andiko halipendwi na wengi. Sasa hivi watu wanaliweka pending. Na ukijaribu kuambia this is worldish, sema hapana baba. Unataka nikae kama shosho? Hapa.
Msichana unavaa design hii. Ndio. Unataka niokoke alafu nakaa kama shosho. Sasa amekaa nguo zingine za design ya ajabu, unashindwa. Ni kanisa unaenda hivi? Ndio. Wokovu ni roho ya mtu. Wokovu ni roho ya mtu. Kijana naye amekaa vile amekaa. Ndugu, nikuokoka. Nimeokoka tena sana. Nipe crusade hapo ni vile nitakuchapia neno hapo. Yaani yuko tu. Lakini watu wamechanganya mambo haya mawili. Wamesahau ya kwamba yuko bingwa mmoja pale gizani anang'ang'ana kuiweka nini dunia nyingi sana katika kanisa, ili kanisa likae kidunia. Na ndio maana watu wanaogopa kuaibika. Tatizo ni kwamba watu wanaogopa kuaibika. Yesu akasema ukinionea haya, hata mimi nitakuonea haya mbele za Baba. Kuna namna ya kuona haya, kuna namna ya kuaibika, kuna namna utaambiwa uko nyuma. Hiyo ndio hali, mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Mtaonekana watu walio nyuma, mnaonekana watu waliotupa mbao. Hali ndio hiyo, ndio wokovu halisi huo. Wewe unapojipata kwamba dunia inakushabikia, unafurahisha ulimwengu mno, hapo unaanza kujiuliza maswali. Unaanza kujiuliza maswali. The disciples, wale ambao walikuwepo, mitume, hawakutaka kumfurahisha mtu. Stephen anasimama hivi na ananena maneno kwa akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Inawakata mioyo yao mpaka wanaamua kumpiga mawe. And he doesn't apologize. Sema nipigeni mawe, nimesema ile ipo na ndio hivyo. Mitume hawakuwa marafiki wa watu wengi. Wengi walichukia. Ilikuwa ni kukimbizana. Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani akiendeleza mapenzi ya Mungu, hakuwa rafiki wa mtu. Watu walikuwa wanamuinukia kila wakati. Ndio maana tunaambiwa alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Yeye amechaguliwa kutoka mbinguni, akaja akazaliwa miongoni mwa Wayahudi, miongoni mwa Waisraeli amezaliwa pale. Anaposema ya kwamba mimi nimetumwa na Mungu kuleta njia ya uzima, Waisraeli wenyewe wakamuinukia wakasema hapana, unataka kujifanya Mungu, unataka kujifanya nini? Na hao wao Warumi hao waliokataa kupokea ujumbe wao ndio waliomsulubisha. Anasema amejifanya huyu Mungu. Hii ni kufuru, hii nini? Yaani mtu anaponya wagonjwa, mtu anatoa mapepo yaliyosumbua watu, lakini ile njia yake haipatani na watu. Wao ndio anamuinukia, badala wafurahie kuwa na mtu kama huyo. Ni kwa sababu hii njia tuliyochagua haiendi sawasawa na dunia. Lazima tuelewe Mungu anafundisha kitu gani, na tusitake kupendeza dunia. Ukiona mpendwa ambaye ana vitu vya dunia ndio anaendekeza sana, usifuate njia yake. Usifuate njia yake. Tumeambiwa angalia alichokisema Mungu. Rudi kwenye mapito ya zamani pale alipozungumzia Mungu. Sikiza pale na uende na ufuate njia. Amesema kwamba uangalie mapito ya zamani, utafute njia iliyo njema na ukaende kwa njia hiyo aliyosema Mungu. Marafiki wako tele, washauri wako tele, dunia inazungumza kwa kila aina sasa hivi. Vitu mnakutana, ukiingia kwenye simu yako unakutana na watu wa kila aina wanaongea yao. Wako wachungaji wanaosema mchungaji lazima awe na wake wengi, wako wa kila aina, vitu vingi tu, na wana makanisa. Wako ana divorce jana na oa leo, ana kanisa na anaendelea. Na ukimuuliza ana jinsi atakavyojitetea. Yaani anafanya mambo yake vile anavyotaka, lakini ana kanisa na yamejaa watu. Wamejaa kwa sababu lazima tuelewe ziko sauti za dunia. Yako makanisa ya kidunia, yako makanisa ya kishetani yapo, na ndio maana neno la Mungu linasema ya kwamba nyakati za mwisho watu wataiacha imani na kusikiza mafundisho ya mashetani. Mashetani hayo yanapokuja hayaji usiku yakikutisha, yanakuja kwa njia ya suti na tai, kwamba ili nalo ni kanisa na linafundisha hivi. Kuna lingine lilimwona Feel Free Church, inaitwa Feel Free Church. Imewekwa hapo Feel Free Church. Na wanafanya a church that you can just feel free. Yaani uko nani just feel free. Una dhambi just feel free. Una nini just feel free. Feel Free Church. Hakuna cha hiyo. Yesu ametoa maagizo yake. Akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli Yesu. Na anapokuweka huru anakuweka huru kutokana na vifungo vinavyopotosha, Alafu anakuvisha nira yake iletayo uzima. Mzigo wake si mzito, ni mwepesi na nira yake ni laini, ikupe wewe uzima wa milele, umtumikie Mungu upate thawabu. Lakini ile nakwambia feel free, hakuna, huulizwi kitu, njoo tu, na hela pale ndio inazungumza. Sasa hivi ibada ni hela, kila kitu hela, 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 hela. Mchungaji yuko hapa anagawa hela tu, kuuza na kununua, anagawa hela. Niliona mwingine anasema kwamba chagua nikupe hizi milioni au nikuombee usaidike. Sasa wewe mchungaji unauliza mshirika namna hiyo, una shida. Dada, una shida. Nikuombee Mungu akusaidie ama nikupe hizi milioni? Sasa where are you heading to? Alafu anayeuliza anasema nipe hela na kuniombea uniombee. Alafu inakuwa hapo ni mjadala kanisani. Anauliza tena, kweli? Hebu chagua vizuri, nakupa muda. Ameshika milioni kadhaa. Chagua mama, nikuombee au nikupe hela? Anapeleka microphone, anashika tena, anasema nipe hela alafu niombee. Alafu microphone inazungushwa. Hebu msaidie mama, unaletewa microphone hapo. Msaidie huyu mama. Unasimama. Bwana asifiwe, mimi ninasema apewe hela alafu aombewe. Haya, leta microphone. Anapewa mwingine pale. Hey, unaonaje Jane? Vipi? Yaani hapo ukiangalia kuna Mungu tunaabudu hapo. Yaani wewe angalia hiyo mjadala, hiyo ni kanisani sasa. Hela na Mungu wapi na wapi? Tumepoteza mwelekeo. Mwelekeo umekatika. Ndio maana tunaambia rudini kwenye mapito ya zamani, muangalie njia iliyo njema, muende nayo, maana zimekuja njia zingine nyingi, watu wamezifuata au yamkini nyinyi mmeshazifuata, lakini kabla Yesu hajarudi, rudini muangalie ni wapi mmepotezea njia, alafu mtafute, oh, njia nzuri ilikuwa ni hii, nafuata. Maana ulipofika pale kwenye njia panda, uliona njia watu wengi wanafuata, ukafuata tu. Lakini kila unakokwenda unaenda ukiona disappointment, unaona lakini njia, yani ukiwa una hofu ya Mungu ndani yako, kadri unavyoenda unasikia kuna vile inakatana na wewe. Sasa hapo unajua Mungu anakupenda sana, ndo anakunenea, anakuambia rudi mpaka pale kwenye njia panda ukaangalie katika mapito ya zamani, uangalie njia iliyo njema uende na hiyo. Ndio pale unarudi unasema okay, nilikuwa naenda na hii pana, lakini kuna kengine hapa na inakaa kama kuna watu wawili watatu wamepitia. Alafu ndio unakumbuka njia ielekayo kwenye uzima ni nyembamba na imesonga. Hapo ndio akili inakurudia, ndio unaifuata sasa, alafu unapona. Lakini kama hujali, unaenda ukipigana high five na wapumbavu wenzio huko kwenye njia pana, mnaenda tu, mnaenda tu, hamtaki kujua. Viongozi wa kila aina huko wanaambiwa, mwingine anasema kabisa mimi sijui kitakachonipata na wale wanaonifuata sijui nao wanafanywaje, na mnaendelea kwenda tu. Huwezi kujiuliza anafuata kiongozi ambaye hata hajui. Yeye mwenyewe anasema aombewe kule alikwenda, awe anaombewa. Na wewe bado mnafuatana, unauliza hii dini unayofuata ni dini ya kwetu hii. Hii dini ya kwetu nimeikuta na wazazi, na hivi nakupeleka wapi? Mambo ya kupelekwa mbora ni dini ya kwetu na mimi siiachi. Dini ya kwetu mimi siiachi. Hivi dini hii unajua kitabu chake aliyekitunga anasema yeye mwenyewe hajui anakopelekwa na wanaomfuata hawajui wanako watakapofanyiwa. Mbona mnaendelea kufuata hivyo? Sasa ukiwa na akili ndio basi unasema na by the way, hivi kama huyu mwenyewe anayemfuata tena ameacha agizo nyuma, nyinyi mlio hai muwe mnanifanyia sala, muwe mnaniombea. Sasa huyo mtu ambaye tena ni wa kuombewa anasaidia mtu kweli? Zote ni njia zimeshika watu na watu wanazifuata. Lakini Mungu ana upendo, alisema nilishaongea zamani na nilimaliza. Hapo hapo mmeacha, ndio uzima wenu upo. Rudini hapo tu, mtaponea hapo hapo. Vijana mliopo, fuateni neno la Mungu linavyosema, shikeni neno la Mungu, acheni na marafiki walioharibika akili. Acheni marafiki wanaokaa vile wanavyokaa. Hata kama anaimba mpaka akatoa CD na nyimbo ngapi ametoa huwa zinataja Jesus Christ. We angalia neno la Mungu. Watakuja kwa jina langu. Sione mtu ametoa wimbo tu anasema Jesus Jesus, nasema huyu ni gospel na huyu vile amekaa, akaswaga swaga nzuri pia. Na tunakuona unaingia hapa tuna katika hali zingine, ndugu nini? Ai, Hata kina nani wametoa na gospel singers na wako vile. Mbona fulani ameokovu kabisa na huwa ana perform mpaka stadium. Mambo na injili na neno la Mungu si mambo ya kuperform. Haleluya. Si mambo ya kuperform, ni kumwishia Mungu. Watu sasa hivi wanaperform. Unaona mtu ameimba anapewa tuzo za kuwa the best gospel artist. Kulingana na kanuni za kidunia amepewa tuzo, amefaulu, lakini kiroho hayupo kwenye vitabu. Na unaona anaendelea endelea, unaona amegeuka, ameanza kuimbia dunia. Ameingia duniani, wako wengi kabisa. Unasikia gospel artists waliendelea hivi, alafu kesho unaona ameachana gospel, sasa anaimba udunia kabisa. Unashinda, ai, wewe unabaki hapo ndugu katika Yesu. Hakuwa ndugu katika Yesu, alikuwa na mambo yake humo ndani. Na ni wale ambao tunawapa platform, tunawapa madhabahu wahudumu na tunawafuata. Wamekaa jinsi wamekaa, na wao tunawafuata tu, na wewe mnafuata pia. Hujui roho anaohudumu nayo ni ya wapi. Umesahau ya kwamba dunia nayo inazaa mambo yake ikisaidiwa na kuzimu, inasukuma ili dunia ijae humu kanisani. Na mimi sitaki hizo hali. Haleluya. Labda wewe ukitaka, lakini mimi singependa humu kukubali dunia ije kanisani nikijua shetani anachokisema tumruhusu hapa. Hapana. Ya umekataa mapito ya zamani, unang'ang'ania ulimwengu tu, unang'ang'ania dunia tu, unataka umsaidie Mungu kazi, unataka umgeuze Mungu akufuate wewe. Anasema msifuatishe namna ya dunia, bali mgeuzwe. Ni nyinyi mtageuzwa, ni mimi nitageuzwa, bali msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Watu hawana haja kujua hivi hili jambo linapendeza Mungu. Hawataki kugeuzwa, wanataka kugeuza injili, wanataka kugeuza kanisa ili ipendeze ulimwengu. Tukitaka kanisa ijae watu, tusiendelee kukaa hivi. Kuna namna tujaribu. Unajaribu nini? Mungu hasaidiwi kazi. Haleluya. Utafanya mikutano na mbinu zako sawa, lakini unakuta sio hizo zinazozaa. Unafanya mikutano kwa ujanja ujanja, kwa ujanja ujanja, unang'ang'ana, unataka kutumia ujanja wa akili. Watu hawapendi neno la Mungu. Sasa nataka niite ile squad, ile dance, i dance. Najua wakati watoto wanapo dance watu watajaa tele. Halafu wakifika hivyo, mhubiri kaa karibu, mhubiri kaa karibu, kaka mhubiri. Inapangwa hivyo. Yaani sasa inapangwa hivyo. Naambiwa sasa tukitaka kuwashika, unajua watu hawapendi neno la Mungu sasa, lakini wanapenda nini? Dance. Waita vijana wa dance. Halafu vijana wana dance, wanapo dance mhubiri kaa hapo hapo karibu. Kaa. Wakimaliza tu mhubiri shika haraka, uanze kuhubiri kabla hawajaenda. Utashindia vituko hivyo mpaka lini? Alafu uambie kwamba hawa vijana msikae mbali, msikae mbali, mtarudi kudansi tena, makusudi ili wale watu mwashike. Mwashike wale. Yaani unaona jinsi ambavyo watu wanavyokutatiza kwa sababu unang'ang'ana kwa akili. Unataka kuweka techniques badala ya upako na uwezo wa Roho wa Mungu, kwa sababu kinachomnasa mtu kumleta kwa Mungu ni Mungu mwenyewe. Akiombwa vizuri na uwepo wa Mungu ukaalikwa hilo eneo, huo uwepo ndo unanasa watu na Mungu anajishikia watu, ananena nao. Lakini ukisema unatumia akili, unafanya timing, hiyo timing haifanyi kazi. Utaongea tu, lakini wakwenda ni wakwenda, maana Roho Mtakatifu hajahusika. So unafanya timing yako, unafanya timing yako, wakishuka tu mhubiri, alafu mhubiri wewe hata unampangia kabisa. Au vijana wakimaliza tu wakidondoka, mhubiri simama mara moja, mhubiri kifupi, waite wa vijana tena, watu wasije wakaondoka. Utashindia vitu kwa hivyo. Kama Mungu hayuko, hayuko. Kinachookoa si techniques zako, si ujanja. Na wanaweza kuja kwa sababu ya miondoko hiyo, hawatakuwa watu wa kudumu. Hivi unajua kuna watu wanaweza kudumu kanisani kwa sababu ya kwaya nzuri. Wanakuwa kanisani kwa sababu ya kwaya nzuri. Napenda ile kwaya. Mimi huenda ile kanisa kwa sababu ile kwaya. Ile kwaya bwana.
Inaniporomoshaga mziki. Yaani mimi huenda ile kanisa kwa sababu kuna dada mmoja bwana akinishikia worship. Akinishikia worship dada huwa ananiabudia. Kumbe unaabudiwa. Yaani wewe uabudu mtu anakuabudu, anakuabudia wewe. Yaani huwa anapenda tu. Yule dada akishika ananiabudiaga. Akikushikia worship nasikiaga tu vizuri. Napenda kwenda ile kanisa. Napenda kwenda ile kanisa kwa sababu ile ndugu wa keyboard. Wow! Hiyo keyboard akishike nasikiaga tu. Ni keyboard inakupeleka. Hauna Mungu. Sasa kesho kesho kutwa anaajiriwa ama anaenda kazi Nairobi hata kuwepo. Anaingia mwingine hapa lana ambaye anacheza vitu vya boom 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 boom. Hakushiki tena, ndio unaenda. Unaenda zako sasa. Mbona siku hizi uende? Ile brother alikuwa pale kwa keyboard. Siku hizi nasikia alienda Nairobi, alihama bwana. Hai, ningekuwa naweza ningehama pamoja naye. Ile kanisa alikuwa anaipenda kwa sababu ile bro alikuwa anachapa hiyo kitu. Alikuwa anachapa kile kitu. Hiyo kitu alikuwa anaipiga. Mbona uende tena? Yule siendi siku hizi kwa sababu ile dada alikuwa anaimba siku ile alikuja olewa, na alipoolewa akaingia umama ukamamaisha hata hapatikani tena. Sasa hata wale wengine wamebaki ni mambumbumbu tu wanaimba, sisikii kitu. Ndio maana siendi tena. Watu ambao wamejengwa misingi yao kwa wameweka maisha yao, wamejenga nyumba zao kwa misingi ovyo. Ukiwa unakuja kanisani kwa sababu ya vitu fulani, rekebisha kauli yako. Bwana asifiwe. Yaani hapa hivi, hata hapa. Yaani kama wewe unakuja kanisani sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya sababu fulani. Yaani wewe uko the wrong place. Rekebisha kauli hiyo. Rekebisha kauli hiyo. Kama unakuja kwa ajili ya mtu, unakuja kwa ajili ya kitu fulani, wewe umepotea njia. Rudi kwenye mapito ya zamani, uangalie njia nzuri hapo ufuate. Kwa sababu aliye na Mungu akienda popote, kuna kanisa la Kristo pale, hata kama ni la makuti, anaingia na anaabudu Mungu na anabarikiwa. Ambaye haangalii kukoje, haangalii vyombo, haangalii stima, haangalii nini, ibada iko ndani. Huyo ni mtu ameamua kwenda mbingu, lakini anaenda kwa sababu na ni kiwango gani cha dunia kiko pale ndani, vijana wako katika design gani. Nowadays there is a lot of performance madhabahuni, performance madhabahuni. Na unajua kwa sababu ya kuogopa watu wasipungue, ndio tunakazana na performance, tuvutie watu wazidi kuwepo. Lakini wanakuwepo watu ambao wanakuja kwa ajili ya performance, hawana mahesabu ya mbinguni. Na ndio wale ukianza kuwapa majukumu ya kiroho mnakosana, kwa sababu ndani yao hakuongei chochote chenye uhai. Kwa hiyo mnahitilafiana kwa sababu yuko pale kwa shughuli zake zingine. Hajengi ufalme wa mbinguni kwa sababu sio wenyewe uliomleta. Nilikuwa naongea na vijana siku ile nyingine, nikamwambia jamani, hii madhabahu iheshimiwe sana. Hii ni madhabahu ambaye anayepanda hapa ina maana kwamba ana minister. Anayepanda hapa, haya madhabahu ni ya Mungu. Naye Mungu anazungumza kupitia kwa hawa wanaopanda madhabahuni. Ndio maana mnapokea, mnabarikiwa. Wanaotuimbisha wanatuunganisha na mbingu. Madhabahuni ni point of contact yetu na Mungu wetu. Ndio maana tumeketi hapo tunaangalia madhabahuni, tusikie kinachotoka madhabahuni, Mungu anatuambiaje. Kwa hiyo anayehudumu madhabahuni ni mtu mwenye hiyo imani ambaye anawakilisha Mungu kwetu. So anayefundisha anastahili kuwa ameokoka, ana imani hiyo ya Mungu, ndio alete huo ujumbe kwa watu. So kama wewe haujamwamini Mungu, madhabahuni unaenda kufanya nini? Wakati ambapo madhabahuni kunatoka sauti ya nani? Ya Mungu. Mungu mwenyewe humna. Alafu unaenda madhabahuni unatoa sauti ya nani? Utakuwa unahudumu kutoka kwa nani? Bwana asifiwe. Kanisa liko wazi na liko vizuri. Kila mmoja akae aketi. Hata walevi kama wanakuja waketi, na bora hawatasumbua, waketi kanisani, waketi. Kanisa liko wazi kwa kila mtu. Lakini madhabahuni ndio jikoni. Wale wengine ketini muhudumiwe. Hata unaenda wakati mwingine unaweza kwenda hotelini ukaambiwa staff only, no admission. Kuna Maalum wanakuwa madhabahuni ambao kazi yao ni kuhudumia, wamechukua nafasi ya ukuhani. Wewe unayeimbisha umechukua nafasi ya ukuhani kuhudumu kwa njia ya wimbo. Makusudi ya wewe kuja madhabahuni ni kutuhudumia kiroho, hakuna kazi nyingine. So if you come na hautulishi chochote cha kiroho, basi madhabahu yale utakuwa umeyatumia vibaya. Bwana asifiwe. Yaani huko kwingine basi pengine ukafanya mambo mengine, lakini madhabahu haya ni ya muhimu sana. So si kila mtu anapanda tu na kushuka anavyotaka. Tutakuwa tumekosea adabu madhabahu ya Mungu. Kama huji hapa kwa makusudi ya kuhudumu, tulia tu. Kwa hiyo tukawa tunazungumza tunasema wale walio madhabahuni tuangalie, sio tu si jukwaa hili, hii ni madhabahu. Kuna jukwaa zingine, other platforms ziko tu, watu wanapanda na kuongea chochote. Ndio maana unasikia hata katika nchini Kenya sasa hivi tunafundishana ya kwamba mwanasiasa amekuja kanisani kuja kuabudu, atatulia pale. Kama atapewa nafasi ya kusalimia sawa, lakini hatapandishwa madhabahuni aanze mambo hayo kwenye madhabahu. Hiyo ni abuse of the altar. Kama ni siasa, ndio inakatazwa. Kuna wale wanakubalia, lakini kimsingi kabisa wale wanaojielewa, salimia watu, ongea kama unataka kuongea na watu vizuri, lakini sio kwenye madhabahu haya ukaanza mambo. Tutakupa mic huko, watakusalimia, tunakutambua kwa sababu Biblia inasema tuwatambue wale na tuwaheshimu wenye mamlaka, ni vizuri. Kwa hiyo umekuja ni kiongozi, tunakutambua, unatusalimia vizuri, una moja mbili ya kutuambia, si mbaya, kwa sababu wewe ni kiongozi wetu, una sehemu katika maisha yetu na tunashukuru. Kwa hiyo umekuja kutembelea, tutakusikiza, una moja mbili itakayotufaa kama gavana wetu, kama mwaziri, kama nani, una jambo atakusema, I'm no problem. Lakini upandishwe madhabahuni, ushike mic ya mhubiri, upate kwenye pulpit hiyo hiyo, mahali ambapo panastahili kutoka chakula cha kiroho, wewe unakuja kutoa mambo mengine, hapo ndio kuna matatizo. Sasa altar ile ikiheshimiwa inakuwa vizuri, na ndio maana inaitisha kwamba wale wote wanaohudumu madhabahuni wanakuwa na muda mzuri na Bwana, wajitengeneze, kwa sababu wanakuja kuchukua nafasi ya nini? Ya ukuhani. Na ndio maana wakati umesema nina wimbo, umesimama wewe madhabahuni, sisi wengine wote tumekaa. Hata mchungaji amekaa, zamu hiyo ni yako wewe unaoimba wimbo, kwamba unatuhudumia. Kwa hiyo ukianza kuleta wimbo ambao hautujengi, ndio tunaanza kuangalia na sasa hii nayo, hii sasa ni ipi? Kwa sababu unasikiza upati ujumbe. Mtu anaimba vituko vyake sasa. Hii unaanza kuona huyu amepanda madhabahuni kweli, lakini huo wimbo sio hapo. Yaani hiyo hapana. Kwa hiyo tunaongea juu ya vitu gani? Kupata kuelewa mbele za uwepo wa Bwana kuna kanuni zake na kuna utaratibu wake wa kuweza kufuata. Madhabahu hatutaigeuza ikae kidunia ili ivutie watu wengi. Na mimi hupenda kusema Bwana Yesu mwenyewe hakuguswa wala hakusumbuliwa na wingi wa watu. Alihubiri kile kiko, na akiona watu wanamfuata kwa ajili ya mikate aliwaonya, hamstahili kunifuata kwa sababu ya vile mliona, mumjue Mungu. Watu wengi wakaondoka na halikumtisha hilo, sema hey, hata nyinyi 12 mwataka kwenda. Sasa mimi mkitaka kwenda mnajipoteza nyinyi. Mimi Yesu nimeleta uzima wa milele na ndio huu. Mimi daktari nimeleta dawa ndio hii. Inukeje, ionjeje, ikoje, hii ndio dawa. Jipange uimeze, uende ukasherehekea ushindi wa uzima na afya njema. Jifanye una vitu vingine vinafaa. Maana Yesu aliambia kwamba mimi mwili wangu mtaula mwili wangu na mnywe damu yangu. Akasema sasa wakaenda zao. Waliona kwamba wana njia zao bora, lakini kwa vyovyote vile hakupatikana uzima kwingine, hakupatikani usalama kwingine, lazima warudi kwa Yesu. Ndio maana mtu atatapatapa lakini atarudi kwa Yesu. Huyo Yesu unayemwona hafai, ukakimbia. Mwisho naona jamani, nimedanganywa vya kutosha, na amrudia Yesu aliye kweli na uzima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sote tushike na tupate kuelewa ya kwamba dunia nayo inaongea, inazungumza, alafu inazungumza kwa sauti kubwa sana.
Rose, binti yangu, dunia inaongea kwa sauti. Utakapotoka pale ukianza kuendaenda mijini, marafiki watakuwepo, wataongea nawe kwa njia namna, kwa kila namna, kwambia mbona fulani alifanya na yuko, mbona fulani alifanya na yuko, mbona fulani, na wewe unasikia ai, lakini yenyewe, alafu ndio hivyo unatumbukia. Lakini umeacha vile neno la Mungu lisema kwamba hii ya kujisingizia kusema vijana wakianguka ieleweke, vijana wakianguka ieleweke, wana moto mwingi na huwa yeye, ina maana kwamba Yesu hajui habari za wokovu wa vijana. Hebu inasema ya kwamba mkumbuke Mungu wako siku gani? Bwana, si uonge kwa sauti. Mkumbuke Mungu wako siku, mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako, kwa sauti, siku za. Kwa hiyo inawezekana kijana akamwishia Mungu, na ni Mungu amesema. Sasa wewe unataka kuzijua hisia zaidi kuliko Mungu mwenyewe. Unataka kumletea ujuaji, mwambie Mungu, hujui ujana wewe. Mungu tukumbuke wakati ujana wetu. Hujui ile tunasikia ule moto kwa vijana, hujui. Wewe Mungu unasema tu, watakumbuka wazee wale wameshapoa. Sisi tunawaka namna hii Mungu. Watakukumbuka watoto Sunday school kule, Sunday school. Bwana mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Watoto hao hawajafikia hapo kwa kuwaka Mungu. Watoto watakumbuka kwenye Sunday school zao. Mungu hujui unachokiongea. Tukifika kwenye ujana tunawaka namna hii Mungu. Tukumbuke, ngoja tuzeeke Mungu. Basi unapepetwa na ulimwengu. Ndio sasa umeisha, ndio narudi sasa. Nimetafunwa na ulimwengu, acha nimtafute Mungu. Mkumbuke. Unajua Mungu alisema ujana. Na unajua ujana ni sehemu moja inapendwa na kila mtu. Acha nimalize na hii. Unajua ujana ni sehemu moja inapendwa na kila mtu. Ndio maana nikimwambia Isaya, mnamwona Isaya ni kijana eh? Kimwambia Isaya cha utoto, anasikia vibaya, si ndio? Kuitwa mtoto. Mimi si mtoto bwana, mimi ni kijana. Haya, mwambie wewe mzee vipi? Mimi mzee, mimi ni kijana. Yaani hapo juu hataki na pale chini hataki. Kwa hiyo utoto haupendwi na mtu na kuzeeka pia hakupendwi na mtu. So ukipata mtu amezeeka, na kaa kijana anasikia ya. Lakini kutana na wili mwambie, mbona umeyoyoma namna hii, umezeeka. Hayo, anaenda nyumbani na huzuni. Kwani anaenda kwa kioo, kai, kwani ninakaaje? Yaani swala kila mtu anataka kudumu hapo kwenye ujana, hapo ndio unapendwa na kila mtu. Na hapo ndio Mungu anapataka, akasema hapo sasa mkumbuke Mungu siku za ujana wako, hapo hapo kwenye nguvu hapo napenda watu watakaonitumikia. Sasa unaona kwa watoto watu wataki, wa vijana wote wanataka kukaa hapo. Mtu akishaingia, unaona mtu amekuwa mtoto mvulana anaishi kushika tu azimei hizi ndevu. Akipata 1 2 7 kijana sasa. Kasauti kakibadilika kidogo kianza kukuruma. Unasikia anasikia kijana mimi. Anatamani kutoka kwenye utoto. Tamani kutoka kwenye utoto. Kisichana pale kimekaa hivi toto kikianza kugeuka geuka anaanza naye kufurahia. Ndio unaona anaanza kupiga picha, anapiga picha upande. Picha zinapigwa upande ili aone. Sasa wanashinda wasichana wengi hupati kina mama. Kina mama wanapozi tu kwenye passport zao. Lakini wasichana yani kuna vile anatamani vitokee. Huko anataka kaonekane, ajisikie kweli msichana niko ujana huko pia amekuja. Msichana. Hapo. Kila mtu analilia hapo. Wanaume wanalia hapo hapo kwa vijana vijana. Kila mtu anapenda kuishi, anapenda kudumu, anapenda kuwepo. Sasa ndio maana Mungu akasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako hapo, kwa sababu ndio hapo kuna uhai mwingi, ndio kuna life sana. Maana watoto wanaonekana hawajajua kitu, wazee nao wanasemekana wameanza kuachilia, wameanza grafu yao imeanza kuteremka. Manake sasa wamepanda, wanakuwa wanafika kwenye ujana.
Anaendelea hivyo, nafika mahali siku ina uzee sasa, graph inaanza kushuka. Sasa hapo hakuna mtu anataka, wanapenda kuwa at the peak. Anapenda kuwa at the peak. Na ndio maana kila mvulana akianza kukua kuwa anatembea huwa akiinua visigino vyake. Akienda form 1, form 2, akienda form 1 likizo akifunga, unamwona akitembea vile. Yaani anapenda kujulikana kwamba amekuwa. Kila mmoja anatamani kuonekana ni mrefu. So walking style ina change. Yaani hata ni mfupi lakini anataka yani hivyo. Hiyo inatokea kwa sababu kuna ni hali inatamanikwa, inatamaniwa. Vijana niambieni kama ni uongo. Niambieni ukweli. Leonard, siku nenda form 1 mara ya kwanza, umekaa boarding pale, umekuja, umefunga. Ulikuwa unatembeaje? Kuna vile tu. Ya, unataka uambiwe na umekuwa. Ya, na umekuwa. Walking style changes. Kwa sababu ni hali umetamani, alafu umekaa kaa ndio unaanza kushika kama ziko ndevu. Unazitamani zije. Lakini nafika mahali zinakuwa kubwa, mpaka unaanza kuzinyoa tena. Yaani unafika mahali unasema, hizi ndevu zinanizeesha. Sasa ulikuwa unazitamani, au unaanza kuzitoa tena. Sasa kwa maneno haya nimalizie, niseme ya kwamba alichokisema Mungu ndicho kinasimama kuwa sahihi. Akumbukwe Mungu siku za ujana wetu na aishiwe, watu wamuishie. Hawezi kujitetea chochote kwa Mungu kwamba naruhusu mimi kuanguka kwa sababu katika nchi yangu inaeleweka wala nini. Alishasema Mungu, mimi kijana wangu nikumbuke siku za ujana, nitembee na wewe. Hiyo yote unayoizungumza huwezi kuwa unajua kuniliko mimi, na ujua mwili wako kuliko unavyoujua wewe. Na hiyo sayansi kidogo umejifunza funza pale, nimeruhusu tu hao walimu wapate matone matone wa kuambia jinsi mwili unavyofanya kazi, lakini wao wanafanya kugundua mimi ndio niliuumba. Kwa hiyo unajiachia kwa Bwana, unamwambia Baba, siutaki ulimwengu na kutaka wewe uongoze maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na atakuongoza na unaishi kwa ushindi, unaendelea vizuri, unakuwa na ujasiri mzuri unapoingia katika ndoa, unaishi vizuri, huingii kiaibu aibu, kiaibu aibu, unaishi na ujasiri, wewe mwenyewe unasema wow, watu wote wanakusanyika, wanashangilia kwa ajili yangu. Tusimame.